Fitness.
Niwaambie mashabiki kitu kimoja, mpinzani wetu alikuwa Mtanzania ila kaasi nchi. Sasa sisi ka raia wa Kenya. Mpinzani wetu kaasi kambi kwa raia wa Kenya. Kwa hiyo sasa moja ya sheria ya kijeshi kwamba mtu anapoasi kambi basi ni kumnyonga tu. Kwa sisi kesho hatuna chochote zaidi ya kumweka chini kwa rehema ya Mungu ya. Yaani sisi tunapenda kupigana na wazuri. Umeelewa? Hiyo ni moja ya system yetu. Umeona, pigana na wazuri, tupigana na watu ambao washakuwa mabingwa wa dunia. Kwa hiyo ni moja, ili niwe bora lazima nipigane na waliokuwa bora. Wazungu wanasema hivi, in order to be the best you have to fight the best. Kwa hiyo lazima nipigane na wabora ili niwe bora. Nimevutiwa kwanza sababu tunawapa hamasa vijana wetu wa Mbeya. Umeona, sisi tupo katika maisha ambayo sio maisha mazuri kivile. Kwa hiyo tunawapa hamasa pia vijana wetu wa Mbeya kwamba tuondoke kwenye uhuni, tuondoke kwenye mazingira, yani mazingira ambayo hatarishi hayaridhishi katika afya zetu na maisha yetu kwa ujumla. Umeona, michezo ni afya pia ni ajira. Kwa hiyo vijana wengi wajitokeze, umeona, kujihamasisha kuweza kupata riziki zao 2000 3000 za kuweza kuishi baadaye huko. Ushindi ni kwa rehema ya Mungu. Sisi tumejinoa vya kutosha. Yaani sisi tumefanya kazi asilimia 99, asilimia 1 tunamwacha Mungu kwa approve. Yeah. Asante sana ndugu mwandishi habari.
Mambo poa, kumekucha Mbeya, ngumi imenyoka, piga mstari. Wakazi wa Mbeya watapata ladha ya aina yake, sababu BONDIA ABEID ZUGU anakuja kuzibadilisha ngumi za Tanzania, anakuja katika mfumo wa Mike Tyson. Matokeo anakuja naye mwenye mkononi, kutokana na jinsi alivyojiandaa na mimi nilivyomwandaa, naona kazi itakuwepo. Maana tuende kufanya kambi nchini Uingereza, turudi nchini kuja kuonyesha burudani. Kwa hiyo kazi kesho ipo. Watanzania wote lipeni ving'amuzi mje kuona burudani kesho ndani ya Mbeya.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.